Wakulima wa tumbaku katika eneo bunge la Bumula, hasa wadi ya West Bukusu, wameanza kuhamasika kuacha kilimo cha tumbaku na kukimbilia mmea mbadala baada ya kutambua madhara mabaya ya kiafya yanayohusiana na zao hilo. Miongoni mwa wakulima waliokuwa wakipanda tumbaku ni Sifrin Mchanga ambaye alikuwa mkulima shupavu wa zao hilo. Mchanga amekiri kwamba aliathirika kiafya baada ya kuugua kifua kwa muda mrefu, hali iliyomfanya fikiria upya kuhusu shughuli zake za kilimo. Anasema baada ya kuachana na kilimo cha tumbaku kamwe hajutii kuzamia kilimo mbadala.
From the year 19 2003 when I left maneno ya tobacco, na kilimo ambayo nafanya ni ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kondoo, kilimo cha mahindi, maharakwe, mboga. Kwa mfano unapoangalia nyuma yangu hapa, I have a very small place, nimefanya drip irrigation. Na hii small ndogo hii ambayo hata haiwezi kufika nusu ya plot, mwaka jana tu peke yake kuanzia mwezi wa 9 mpaka mvua ianze kunyea, nilipata hapo 50,000 kuuza tu managu. Inamaanisha kwamba unapozama katika kilimo chochote ambacho una wataalamu, una washauri, una watu wanaokushauri, hauwezi kukosa kitu na unaweza kufanikiwa.
Mtaalamu wa kilimo Isaac Barasa ameelezea kuwa wakulima wanahitaji mafunzo na msaada zaidi ili kuweza kubadili mfumo wao wa kilimo.
Mradi huu tulianza wa Free Tobacco, ya kwamba ukiangalia nini sehemu yetu ya Bumula, hasa ward 4, West Bukusu Ward, South Bukusu Ward, Siboti Ward na Kimaeti Ward, wakulima wengi wamekuwa wanapanda tumbako sana, na ukiangalia hali ya maisha ya watu imekuwa maisha chini kabisa kuhusikana na mambo ya income. Ukicha mambo ya pili, tumekuwa na maradhi tofauti tofauti, hasa kansa imeaffect watu wengi saiti, kulingana na utafiti ilifanyika, wengi imetokana kwa sababu ya kasi ya tumbako. Sasa sisi kama kupitia kwa Cereal Growers Association tukasema badala ya tumbako, wacha tulete vyakula badala ambazo watu wanaweza panda ili zikawasaidia kama nyota beans, groundnuts, sunflower na soya beans, ili badala mtu ya kupanda tumbako anaweza panda hizo vyakula vimsaidie. Maana tumbako tuliona kwanza sio chakula. Mtu amekaa naye kwa nyumba anapanda, sikienda kule mwenyewe ako na njaa, tena akipata hizo pesa ananunua chakula. Sasa kwa sababu kwa nini upande kitu ambacho sio chakula?
Vilevile, Lilian Omkhulu, afisa wa afya katika wadi ya West Bukusu, amesisitiza umuhimu wa elimu ya afya kwa wakulima.
Mtu ambaye anatumia hiyo sigara kwa muda mrefu atashinda kila wakati amekuwa mgonjwa, ameingia hospitali kwa sababu ya matibabu. Na by the time tuelewe kwamba huenda huyu mtu alikuwa exposed kwa tobacco, itakuwa imemgharimu sana kutibu magonjwa fulani fulani. Na magonjwa ambayo yanatokana na kutumiaji wa nicotine si magonjwa ambayo tutatibu tu kwa haraka na yaishe kwa haraka. Magonjwa mengi kama ya sukari ni magonjwa ambayo sasa itakuwa mtu aishi kwa matibabu milele. Magonjwa ya hypertension, mtu ataishi kwa matibabu milele. Gharama ya kutibu ugonjwa kama TB sasa iko juu, na mtu ambaye ako na ugonjwa wa TB kwa familia pia ni risk kwa familia ambayo anakaa nao na hata wale ambao wako karibu na yeye.
Kwa sasa wakulima wengi katika eneo hilo wameshaanza utafiti wa mimea mbadala kama maharage, mahindi na mboga za majani katika kuzungumzia changamoto za afya zinazohusiana na tumbaku.
Kwa muda mrefu wakazi wa wadi hii ya West Bukusu walikuwa wanakumbatia kilimo cha tumbako, lakini kwa sasa wameshauriwa kuachana na kilimo hicho na kumbatia kilimo mbadala ili kuweza kujiondolea madhara ya kuathiri afya zao na pia kuwasaidia kuimarisha lishe bora. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Okesa.